Asante Mheshimiwa Spika, na mimi pia niweze kumwelezea waziri ndio Ebola na kujitayarisha ni kitu kizuri sana kwa sababu hawa ni majirani zetu, wengine wanatuuzia kahawa umumu, wengine wanafanya nini, lakini iwe ni kama kukinga Wakenya peke yake, waziri. Lakini waziri, ikiwa na mimi nataka niwaambie hata wale wabunge walikuwa hapa, kwa sababu inasemekana hiyo ilipita hapa bunge hapa na Ndindi Nyoro ulikuwa hapa kwa hii bunge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mngeweza kukataa wakati ule ili isiweze kupita, mumpatie rais wakati mgumu. Waziri, mimi napenda kusema tu kama Mwamerika amekataa kule kwake, hapa Kenya tukubali, na nasikia katika kaunti 20 ambao walikuwa wamekubali, Mombasa ilikuwa moja wao. Kama mama Mombasa, sitaki kuona mzungu kule anatibiwa Ebola. Iwe kama itajengwa ni ya kuangalia watu wetu peke yake. Waziri, sisi ni kitu kizuri na tuna support kama tuwe na preparedness, manake sisi ni majirani, huwezi jua, na wanasema ina spray na unyevunyevu either through sex ama maji ama mate, hizo vitu tumesikia, lakini sasa huwezi jua kitu yote za kutokea. Mheshimiwa Spika, kitu chochote chaweza kutokea. Na ikitokea iwe ni sisi wa Kenya peke yetu, isiwe kuwa ni mtu mwingine anakuja kutibiwa hapa. Waende kwao ama warudi Kongo kule walipata ugonjwa watibiwe Kongo. Asante sana Spika.
Yes, Ichung'wah.
Honorable Speaker, first I don't know whether Honorable Zamzam, but the Deputy Speaker tells me Honorable Zamzam is actually right because the minister did speak about bodily fluids.
But that's what the minister said. She simply said what the minister said.